Naitwa Suleiman Msumi, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Arusha. Leo hii ilikuwa ni tamati au ukamilishaji wa mashindano ya FEASSSA. Nazungumzia FEASSSA ni mwendelezo wa UMITASHUMTA na UMISETA, lakini hii ni Eastern Central Africa competition ya secondary na primary schools, na leo ilikuwa hitimisho lake. Katika mashindano haya tumeshuhudia timu za shule ya sekondari na msingi kutoka nchi jirani ya Uganda wameibuka kidedea katika overall, lakini pia katika categories nyingi, nikizungumzia football, netball, volleyball, riadha na kuogelea. Hii ni kwa sababu wao wameinvesti katika timu nyingi, walileta timu nyingi. Kwa hiyo mimi ningependa kusema wito wangu kwa timu zetu za Tanzania, sisi tulipata bahati ya kuwa wenyeji, si haba, tumechukua vikombe vingi, lakini kama tungeingiza shule nyingi za msingi na shule nyingi za sekondari tungebeba makombe mengi zaidi. Kwa hiyo wito wangu ni kuhakikisha kwamba vijana wetu, shule zetu zinaandaa vizuri hawa vijana wetu ili kuweza kushiriki katika mashindano ya FEASSSA ambayo kwa mwaka unaofuata yatakuwa nchini Rwanda. Kwa sababu hii kwetu ni kama lesson. Tumekuwa wenyeji, tumeshiriki vizuri, si haba kwa timu zetu ambazo zimeshiriki zimeweza kuperform vizuri, lakini zimeweza kupata vikombe. Tungekuwa na timu nyingi tungeweza kupata ushindi mwingi zaidi. Lakini pia kingine niwakumbushe ndugu zangu Watanzania wenzangu, especially wazazi, michezo ni afya, michezo ni afya. Kwa hiyo tujaribu kwa encourage watoto wetu, vijana wetu waweze kushiriki katika michezo. Lakini pia pamoja na kwamba michezo ni afya, lakini michezo ni ajira. Tumeona hapa timu mbalimbali wameweza kuonekana vijana wenye vipaji vikubwa. Hii ni platform nzuri ya kuweza kujiuza ili kwa kuweza kuchukuliwa na timu kubwa kubwa, lakini pia inaweza ikawa ni ajira kwa vijana wetu hao. Kwa hiyo wito wangu ni tuwaendeleze vijana wenye vipaji, kwa sababu michezo kama hii ni platform nzuri za kuweza kujitokeza. Lakini pia katika shule zetu kwa hapa Tanzania ziwekeze katika michezo. Kama mlivyoona kwa Uganda wamewekeza kwenye michezo na ndio maana wamekuwa na timu nyingi katika categories nyingi. Tuwekeze kwenye michezo. Michezo ni party parcel, michezo ni afya, michezo ni ajira. Kwa maana hiyo tuwekeze katika michezo katika shule zetu ili tuweze kuibua ndoto za vijana wetu waweze kushiriki katika medani ya kimataifa, kuonekane katika medani ya kimataifa, lakini pia ni katika kukuza uchumi, lakini katika kuitangaza Tanzania. Kama mnavyofahamu, tupo katika zoezi la Royal Tour. Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu amerekodi movie ile ya Royal Tour. Hii ni katika kuitangaza Tanzania. Lakini tunapokuwa na wanamichezo wanapoenda katika sehemu mbalimbali tofauti tofauti katika dunia hii, wanaonekana kwamba wametoka Tanzania, ambapo ndo kuna Royal Tour, lakini pia kuna mbuga za Serengeti, Ngorongoro na mbuga zinginezo, lakini pia kuna mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo tunapojikita katika michezo kimataifa tunaweza kujitangaza zaidi kiutalii na kuitangaza Tanzania. Hivyo nawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, michezo sio anasa, michezo ni afya, lakini michezo pia ni ajira. Kwa hayo machache niwashukuru sana, asanteni sana.